Tunaendelea na kampeni za uchaguzi wa kihistoria, uchaguzi unaokwenda kuifuta CCM na kuleta mabadiliko, kuwa na rais mpya Othman Masoud na serikali mpya itakayoongozwa na ACT Wazalendo inshallah. Ndugu zangu, tulipoanza mikutano nilitoa ahadi na naendelea na ahadi yangu kwamba uchaguzi huu, moja katika vipimo vyake, moja katika tafsiri zake ni kuchagua baina ya uwajibikaji na ufisadi. Miaka mitano hii ni miaka ya ufisadi wa kutisha. Wakubwa na familia zao na marafiki zao na wakwe zao na shemegi zao wakijinufaisha, huku Wazanzibari sote hali zetu dhaifu hali. Mzanzibari anataraddad kupata hata kijio, na kila anapokwenda kutafuta riziki ananyanyaswa. Uongo kweli? Mama ntilie anapoweka biashara yake anaondoshwa, chakula kinamwagwa. Kufru. Wafanyabiashara dogo dogo maeneo yao wanaondolewa. Watu wamejenga maduka, hata maduka yanabomolewa hivi hivi mchana kweupe. Watu wamevunjiwa nyumba, kuambiwa apishe ujenzi wa madaraja, unamlipa mtu fidia nyumba nzima milioni 7. Udhalimu wa mwisho kabisa. Mpaka yule mama mmoja akamuuliza akamwambia, hebu wewe niruhusu mimi nje nikuvunje nyumba yako halafu nikulipe milioni 7, ukubali wewe? Kodi kila pahala, tozo mpya kila pahala, kila mtu taabani maisha yake. Serikali hii ya kidhalimu ambayo haikuchaguliwa na watu, mtu kaingia madarakani baada ya kuua watu 21, anakanyaga damu za watu ndo anaingia Ikulu. Matokeo yake ndio haya. Sasa katika hali hiyo, mwananchi maskini ananyanyaswa, lakini wao kazi yao ni kupiga, tena upigaji haujapata kuonekanwa katika historia ya Zanzibar. Kila upigaji unaogusa unazungumzia mabilioni. Hakuna upigaji wa mamilioni tena, mabilioni. Leo katika mikutano ya majimbo ni mkutano wa 7 huu. Tulianza 4 Pemba, tumeingia Unguja, huu leo ni wa 3. Katika mikutano 6 iliyopita nimezungumza kashfa 6. Leo hapa naendelea na kashfa ya 7 ya ufisadi wa Bwa Mdogo na serikali yake. Na nikwambieni, taabali roho yake anaweweseka huko aliko. Juzi kwenye vikao vyake vya tathmini, uso umemjaa mate anamwagika, anasema Jussa siku hizi anapanda na vikaratasi, lazima anapewa na watu waliokuwako ndani. Naam, waliokuwako ndani hawakutaki, wanashirikiana na sisi kukuondoa mwaka huu. Sasa ndugu zangu, leo nataka kuizungumza kadhia ambayo kwa mkoa wa Mjini Magharibi imetugusa sana, kile kinachoitwa ujenzi wa masoko. Ndio kashfa ya 7 ninayozungumza leo.
Ndugu zangu, kuonesha kwamba serikali hii haina mipango tangu mwanzo, watu wanaweza kujisahaulisha. Mie kazi yangu kukumbusha. Mtakumbuka tulipoanza au walipoanza, alitafutwa watu wengine kujenga masoko yale, wakayapiga mchi yakamshinda pale, na ziara zikawa hazichoki, si mnakumbuka? Sasa hapo ndipo ilipoanzia kashfa hii. Na kilichotokezea nini? Ndio mambo ya wizi na ufisadi yalivyo. Wale waliopewa awali kazi ikawashinda, hapa kutangazwa zabuni, ndio mwizi anavyokuwa. Ufisadi serikalini ndio unavyokuwa. Nchi inapoweka sheria za manunuzi ya umma ikasemwa patangazwe tenda, pashindanishwe ili kuwe na uwazi, kwa sababu hizi fedha si zako wala si za babako wala si za mamako, fedha za Wazanzibari. Hizi ni fedha zetu walipa kodi. Ndio maana nchi ikaweka sheria kwamba mambo haya yafanywe kwa uwazi, kwa kutangaza zabuni. Hapa kutangazwa zabuni, tukaambiwa mradi huu wa ujenzi wa masoko ya Mwanakwerekwe, Chuini na Jumbi yanajengwa kwa mpango wa aliyepewa kazi hiyo atajenga kwa gharama zake, halafu ataendesha kujilipa, halafu akisha kujilipa anayakabidhi serikalini. Halikutokea hilo, yakapigwa mchi, kazi ikawashinda. Mradi huo huwa wanaita wenyewe BOT, yani Build Operate Transfer. Unajenga, unaendesha kujilipa gharama zako, halafu unayatransfer, unayarejesha serikalini. Lakini kama nilivyosema, kazi ikashindikana kwa sababu tenda zenyewe zimepitishwa kwa mlango wa nyuma. Na nikwambieni leo wanaweza kuchupa kuruka, lakini clips zipo. Makamu wa pili wa rais ndani ya serikali hiyo alikuwa hajui chochote kuhusu masuala, akaenda akakagua Mwanakwerekwe mkali pale, kama mnakumbuka, na video clips zipo. Baada ya kushindikana lile, sasa upigaji ukaonekana hawezi kusamehe upigaji, ukahamishiwa kwingine. Ikaambiwa ati benki ya CRDB, na tangu juzi nakwambieni hili, mnaona kila mkopo, kila mradi unatoka CRDB, sio PBZ, benki yenu wananchi wa Zanzibar, benki ya Mzee Karume aliyoasisi kwa fahari ya Zanzibar. CRDB ni benki ya kibiashara. Ukikopa riba yake ni riba ya kibiashara. Watu wanapeleka huko kila kitu kwa sababu kuna vyao. Mwanzoni ikaambiwa kwamba mradi huu halmashauri hizi, halmashauri ya Magharibi A kwa soko la Chuini na halmashauri ya Magharibi B kwa soko la Mwanakwerekwe na Jumbi, wakaambiwa wao ati ndo kazi hii wachukue. Lakini wao wakachukue hawana mamlaka. Nani anajenga? Wao wanapewa amri tu. Unanyang'anya mamlaka ya serikali za mitaa, serikali kuu. Aibu inaingilia mpaka mambo ya serikali za mitaa kwa sababu watu wanataka kupiga. Wakaambiwa kwamba vikosi vya SMZ tupo, vikosi vya SMZ ndio vichukue mradi huu. Likaambiwa soko la Chuini litagharimu bilioni 31. Bilioni 31. La Mwanakwerekwe likaambiwa litagharimu bilioni 29.8. La Jumbi likaambiwa litagharimu bilioni 12.8. Lakini nyinyi nikuulizeni, hata gharama hizi zilizosemwa mwanzo zinaelekea kwa ujenzi ule? Kila bilioni moja, na kukumbusheni kila siku, Kila bilioni moja ni milioni 1,000. Lakini kwa sababu watu bado hawajaridhika hata hapo, wakaona hazitoshi, ikatafutwa wakala wa ujenzi kwenda kufanya tathmini upya. Tathmini mpya isikilizeni sasa, watu wanavyoongeza chao. Lile la Chuini lililoambiwa litajengwa kwa bilioni 31 likachupa mpaka limekisiwa bilioni 43, nyongeza ya bilioni 12. Kumbuka tena, kila bilioni moja ni milioni ngapi? 1,000. La Mwanakwerekwe likatoka bilioni 29.8 likapandishwa mpaka likaambiwa bilioni 35, nyongeza ya bilioni 6 takriban. Na la Jumbi ndo balaa, limetoka bilioni 12, makisio mapya likaambiwa bilioni 24, mara mbili ya bei ya mwanzo, kutoka 12 mpaka ngapi? 24, nyongeza bilioni 12. Kwa jumla gharama za masoko haya matatu, makisio ya mwanzo ambayo tayari yalikuwa yashazidishwa thamani yake yalikuwa bilioni 74, kwa tathmini wao mpya waliofanya yakagharimu bilioni 102.4. Nchi maskini, nchi maskini, wananchi wake wamefanywa masikini, wakubwa waneemeke, halafu wanakuja kutangazia ujenzi, kumbe si ujenzi, ni wizi, ujambazi wa fedha za walipa kodi wa Zanzibar. Utazitapika Oktoba 29 katika ardhi tukufu ya Zanzibar inshallah. Na ndugu zangu, huko CRDB walikwenda wakapewa mkopo wa bilioni 16, nyingine zikawa zinakamuliwa wizara sasa serikalini. Bajeti za maendeleo zinakatwa. Wizara ya biashara walikatiwa takriban bilioni 10, wakaambiwa fedha hizi zinakwenda kujenga masoko, kumbe ni upigaji, ulaji wa watu. Lakini kilichotokezea nini ndugu zangu? Nimewaambia unalalamika, tuko ndani mpaka chumbani huko tuko sisi. Magharama haya, bei ya saruji katika soko, duka la mtaani, mfuko wa kilo moja wa kilo 50 wa saruji bei yake ni 17,000 wakati mradi huu unaanza. Lakini makisio yaliyoingizwa katika ujenzi wa masoko, mfuko mmoja wa saruji wa kilo 50 ukaandikwa 23,000 kila mfuko mmoja. Yaani kila mfuko mmoja mtu anachukua 6,000 zake. Kisieni nyie mifuko mingapi imeingia, milioni mabilioni mangapi yameingia mifukoni mwa watu. Lakini si hilo tu, bei ya nondo, kama unapanda safura utapanda safura kweli kweli mwaka huu. Bei ya nondo ya mtaani, mtaani ambapo hununui kwa wingi kwa ujenzi mkubwa kama ule, tani moja ni 2,500,000. Lakini kwenye miradi hii kila tani imetozwa 3,200,000. Kisieni zimekwenda nondo kiasi gani katika ujenzi ule, watu wametia kiasi gani katika mifuko yao. Leo matokeo yake mmeshuhudia nyinyi. Ati banda lile la Chuini tena hata haya hawana, wamekusanyana na mbwembwe zote, wanafikiri wananchi wa Zanzibar majuha. Ati banda lile bilioni 43. Hebu kalitizameni nyinyi ndugu zangu, bilioni 43 manake ni milioni 43,000 ndio thamani yake lile.
Fedha hizi tunazilipa sisi kwa kodi zetu. Ndio maana kila siku wanyonge maskini mnakamuliwa, wao wanaishi na anasa, na wakikaa nyumba kubwa huko wanasema Wazanzibari wa vivu, Wazanzibari wa shamba, Wazanzibari hawajastaarabika, wamekuja kutustarabisha kwa kutuibia kilicho chetu. Utakitapika na utahama katika visiwa hivi. Kama ndo jeuri za kukaa na wakwe na mashemegi mkawananga Wazanzibari, Wazanzibari hawafundishwi hawa, watakusomesha wewe tarehe 29 Oktoba. Lakini ndugu zangu, nimalizie ili niteremke kwa leo. Kuna nukta moja hatukuwahi kuisema, na leo niwaambie ndugu zetu hawa wametujengea chuki sana sisi na vikosi sana. Kwa sababu gani? Tusikilizane. Kwa sababu gani? Wanavitumia vikosi kwa maslahi yao ya kisiasa, wakati vikosi wao na sisi sawa sawa tunahilika, tunateseka. Mradi huu nimesema wa masoko matatu, walisema kwamba unajengwa na vikosi. Si kweli. Si kweli. Kampuni iliyopewa ujenzi huu ambayo ndio ilikuwa ikichukua malipo haya ni kampuni inaitwa Emirates Construction kutoka Dar es Salaam. Yeye hana imani na kampuni za Wazanzibari wala haja na Wazanzibari hapa. Emirates Construction kutoka Dar es Salaam. Lakini kilichofanyika kwa ndugu zetu wa vikosi ni nini? Fedha, faida ya ujenzi ya tenda anachukua Emirates Construction. Kazi pale wanafanishwa ndugu zetu wa vikosi kwa malipo ya idhilali kabisa. Hapana, hapana, msiwaambie hivyo. Ndugu zetu hawa kama nilivyosema, wao sawa sawa na sisi. Ni bahati mbaya tu kujazwa chuki wakati, lakini sisi na nyinyi dau moja. Wewe ukisikia mshahara anaolipwa na wanachokatwa, halafu wanaenda kutumikishwa katika miradi kama vile watumwa wa kampuni za bwana, wananufaika wao huku wananchi wanadhilika na ndugu zetu wa vikosi. Na ndio maana tukawaambia idhilali hii kwa raia na kwa watumishi wote wa umma wakiwemo vikosi, mwisho wake 29 Oktoba, rais mpya anakuja kuwalipa kima cha chini milioni 1 mshahara wao inshallah. Mabilioni haya yanayofisidiwa kaingia mifukoni mwao, tutayatoa mifukoni mwao yaje kwenu Wazanzibari wana kindakindaki, mfaidi utajiri wa nchi yenu. Mko tayari Wazanzibari? Mtamkubali rais fisadi na serikali ya kifisadi kama hii? Mko tayari aendelee kutufisidi miaka mingine 5? Badala yake tunasema tutamchagua Mzanzibari mwana kindakindaki, hana doa, kakaa serikalini miaka 23, hakujawahi kutokea kashfa hata ya senti 5. Mzanzibari aliyehitimu kwa Maalim Seif anapita nyayo zile zile, tunamchagua kwa rais wetu. Wewe bwa mdogo utafunga virago uondoke Zanzibar. Watakaomchagua Othman Masoud naomba mkono juu. Watakaompa kura Othman Masoud naomba mkono juu. Tuko tayari kwa mabadiliko? Tutamchagua Othman Masoud. Haya.